Zitakuwa bayana siri.
Lakini kuwepo kwetu sisi hapa, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya Ustadh Bashir, mashekhe wa kata, wajumbe mbalimbali wa baraza wilaya, pamoja na viongozi mbalimbali wa baraza waliokuja, Juvikiba, Juwakita, ni hali inayoonyesha hadhara hii iko pamoja na Shekhe wa mkoa wa Dodoma. Shekhe wa mkoa wasia wake mkubwa kwa bwana harusi na bibi harusi ni kauli mbiu ya Mwenyezi Mungu aliyoieleza katika Qur'ani tukufu kwamba lengo la ndoa ni kupatikana utulivu, mapenzi na kuhurumiana. Kauli mbiu hii ya utulivu katika ndoa, mapenzi ya wanandoa na kuhurumiana wanandoa ndiyo msingi mkubwa wa kuendeleza ndoa na kuimarisha ndoa. Matatu haya yakikosekana, utulivu hakuna, mapenzi hakuna, kuhurumiana hakuna, tunaiingizia ndoa migogoro na kutokuelewana, na hatimaye ndoa inapelekea wakati mwingine hata kuvunjika. Lakini nizungumzie jambo moja katika haya matatu kwa kuchunga muda, utulivu, ambalo ndo jambo la kwanza alilolianza Mwenyezi Mungu Subhana, kisha mapenzi na huruma vikafuatia. Utulivu wa mume na utulivu wa mke katika maisha ya ndoa, hauwezi kupatikana utulivu, na wala sio lengo la Mwenyezi Mungu kuzungumzia utulivu, bali lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kupatikana vitu au vile ambavyo ndivyo vitakavyoituliza ndoa. Ikiwa vitu hivyo havitapatikana kwa mume na havitapatikana kwa mke, utulivu hauwezi kupatikana. Hivyo lengo la Mwenyezi Mungu aliposema litaskunu ilaiha, ilikuwa ni upatikane au vipatikane au zipatikane sababu za kumtuliza mume ili mume aweze kutulia, na zipatikane sababu zitakazomtuliza mke ili mke naye aweze kutulia katika ndoa yake.
Si lengo kwamba ukishaoa umepata utulivu, sio. Tunaona wako watu wameoana, ndoa zipo tena za halali, lakini hakuna utulivu. Ndoa ipo kama hii ilivyofungwa hapa, lakini hakuna utulivu katika ndoa. Hii ni kuonyesha kuoa sio kutulia, kuolewa si kutulia, bali ni sababu ambazo ndani yake kuna utulivu ikiwa zile sababu zitapatikana. Unaweza ukaoa na ukawa bado si mtulivu. Unaweza ukaolewa na bado ukawa si mtulivu, bado uko na mambo yako yale yale. Umeoa bado uko na mambo yako yale yale. Kuonyesha kule kuoa au kuolewa peke yake hakutoshi kuwa ni utulivu, bila ya kupatikana sababu, vitu na ambavyo vitasababisha ndani ya nyumba utulivu upatikane. Vitu hivi ni vingi sana. Mume lazima avijue na avifanye na avitekeleze. Akivifanya utulivu utapatikana, na mke avijue, akivifanya utulivu utapatikana. Endapo havitapatikana ndani ya ndoa, ndipo wakati mwingine inapelekea mume au mke kuvitafuta vitu hivyo nje ya ndoa, kwa sababu ndani ya ndoa hakuvipata. Na huo ndio unaoanza kuwa mwanzo wa mgogoro wa ndoa, kwa sababu mume hakuvipata nyumbani. Makaribisho mazuri yakirudi hakuna, upishi mzuri hakuna, maneno mazuri hakuna, maandalizi mazuri ya mke hakuna. Anaingia anamkuta mke bado ana majivu na masizi ya mkaa toka asubuhi mpaka jioni.
Mswalie Mtume.
Maneno anayokaribishwa nayo ndani ni maneno ya karaha. Akifunua, akiuliza chakula, anaambiwa hotipoti lile pale. Akienda kwenye hotipoti anakuta mchuzi umejaa chumvi, nyama imekuwa kama nguru. Huwezi kumtuliza mume nyumbani, atatafuta sehemu ya kwenda kula, halafu mgogoro utaanza. Lakini mume akaingia nyumbani, akiingia katika hotpot, akianza kula anaanza kucheka peke yake kabla hajakuita, na pengine wewe ndio unamfunulia lile hotpot, unamwambia mme wangu, vipi, nikupakulie wali au nikupe chapati, nikuwekee mchuzi au niweke maharage? Na ikiwezekana lile tonge la kwanza unamlisha. Sijui huyu mwanamme atakwenda tena huko nje akatafute kitu gani? Atakuwa hana akili, atakuwa hana akili. Lakini wakati huo unayafanya hayo, mume karudi kazini, amekukuta umeshakoga vizuri, poda katika uso imeenea, wanja uko mahala pake, Mdomo umekuwa kama wakasuku ile nyekundu, perfume linanukia. Hivi ndivyo vitu ambavyo vitamfanya atulie, na vitu vingine vingi, na vitu vingine vingi vitamfanya atulie. Lakini na wewe mume, sio utulizwe wewe tu. Sasa na wewe una vitu vinatakiwa vifanye, na yule mkewe nao atulie. Maneno mazuri, maneno ya mahaba, maneno ya mapenzi unampa mkeo, sio maneno ya shortcut, maneno ya karaha. Kwani mwenyekiti wa baraza la BAKWATA wilaya, kwa mara ya mwisho ulimuita mke wako ukamwambia I love you, ilikuwa mwisho lini? Sasa usipomwambia mke wako I love you, watatokea watu huko nje watamwambia I love you.
Tumsalie Nabii Muhammad.
Tufanye vitu ambavyo vitafanya ndoa zetu zitulizane. Wenye uwezo wa watunze wake zao kwa uwezo wao, wawahudumie wake zao kwa uwezo wao, wawapende wake zao kama ile siku ya kwanza walipooana. Unakaa ndani unamsifia mke wako, hata kama unamdanganya, ndio hivyo hivyo tu, lakini mapenzi yanapatikana. Unajua Mama Saidi wewe, yani kila unavozaa unazidi kuwa mzuri. Si basi amekwisha. Sheikh Mohamed Utali, nirudie kukuomba. Sheikh wa mkoa anakuomba udhuru sana, kadhi wa mkoa anakuomba udhuru sana, na bila shaka umepokea udhuru wao, na kubwa zaidi anamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndoa hiyo ya kheri. Anamuomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka katika ndoa hii, ajalie mapenzi katika ndoa hii,
Amen. Amen.
tena mapenzi yenyewe yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, mawadda. Mawadda sio mahaba. Kuna mawadda na mahaba. Kwa hivyo anawaombea ndoa hii iwe na mawadda. Mawadda ni mapenzi ambayo yanatoka ndani ya moyo. Mahaba ni mapenzi yanatoka mdomoni. Kwa hivyo ndoa hii iwe na mawadda, mapenzi ambayo yako ndani ya moyo. Lakini kupatikane huruma ya kuhurumiana. Mke amwonee huruma mume na mume amwonee huruma mke. Usimfanye mke kama dry cleaner. Umesikia bwana eh? Hujaoa dry cleaner. Unarundika manguo alafu na mbezi nikija jioni nizikute zimeshafuliwa na zimepigwa pasi. Hujaoa dry cleaner hapa, piga pasi wala mfuaji. Umeoa mke.
Unajua Uislamu ulivyoeleza, tukieleza watu wanaweza kuona mambo ya ajabu, kwamba kazi zote za nyumbani anatakiwa afanye mume. Sijui nakosea? Si vibaya mwenyekiti, siku moja unakaa nyumbani unakuna nazi, kuna kibao.
Sala ala nabi.
Sallu wa sallu alayhi.
Lakini kuna ihsani wanawake wanatufanyia, kina mama wanakuna nazi, wanapika, wanafua, wanapiga deki, wanatupigia pasi, wanatupikia chakula, wanafanya nini. Jamani, sisi wanaume tujue sio lazima kwao hiyo. Sijui mmeelewana? Hayo yote niliyosema si lazima kwa mke. Uislamu huo. Bali wanachofanya ni wema na ihsani kwetu. Wema na ihsani. Sasa ihsani isiwe nuksani. Kachelewa kupika vita, kachelewa kupika ingia jikoni pika.